Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, nikukaribishe katika kipindi hiki cha Tanzania Leo, na shabaha ya kipindi hiki cha Tanzania Leo kuweza kuangazia mafanikio mbalimbali ambayo yanapatikana katika sekta mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia mtu mmoja mmoja na hatimaye taifa, kuona kwamba mipango ile ya taifa ambayo imelengwa inatekelezwa. Na ikumbuke kwamba kwa upande wa taifa kuna mipango ambayo imewekwa kupitia mpango wa taifa ambao maarufu kama Dira 2050, lakini pia wadau mbalimbali wanatekelezaje mpango huo kwa mtu mmoja mmoja na taasisi. Hicho ndicho ambacho naangazia mafanikio mbalimbali ambayo yamefikiwa. Sasa mimi ni Francis Godwin na leo nimemwalika meneja wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima mkoani Iringa IFCU, Bwana Tumaini Lupola, karibu sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana, nimefurahi kufika katika studio zenu za Matukio Daima.
Ndio.
Naamini wasikilizaji wataweza kunufaika na mazungumzo ambayo tutayafanya leo katika studio hizi.
Asante. Labda kwa kuanza tu kwamba tuweze kufahamu IFCU ni nini hasa.
Asante sana. Ndugu mtangazaji, IFCU ni chama kikuu cha ushirika cha wakulima mkoa wa Iringa ambacho kimeanzishwa mwaka 1993 kikiwa na malengo kadha wa kadha ambayo malengo hayo yalitokana na uamuzi wa wanachama wa IFCU. Moja ya malengo ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa pembejeo bora kwa wakulima ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija, lakini mazao yenye ubora. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha chama hiki kinatafuta masoko ya mazao ambayo wakulima wanayazalisha ili wakulima wawe na uendelevu, manake wawe wanapata motisha ya kuendelea kurudi tena shambani kulima kila mwaka, kwa sababu wanaamini kile wanachokizalisha kinapata masoko ambayo wao wanapata fedha zinazowasaidia pia kwa ajili ya kujiandaa na shughuli za kilimo za msimu unaofuata. Lakini malengo mengine ni kutoa elimu mbalimbali inayohusu kilimo na masoko na shughuli zingine ambazo zinafanywa na wakulima ili waweze kuwa na taarifa kamili za kinachoendelea na pia waweze kuzitumia fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza kulingana na taarifa ambazo wanakuwa wanazipata.
Okay. Na ni sababu zipi ambazo zipelekea labda IFCU kuweza kuwekeza zaidi katika kusaidia wakulima wa zao la ufuta?
Asante sana. Kama nilivyozungumza hapo awali kwamba sisi malengo mojawapo ni kuhakikisha tunachochea uzalishaji kupitia usambazaji wa pembejeo, lakini pia kuhakikisha kile ambacho wakulima wanakizalisha kinapata masoko. Sisi kama IFCU, zao hili la ufuta ni zao ambalo tulilifanyia utafiti tukagundua kwamba baadhi ya wakulima kwenye mkoa wetu wa Iringa hasa katika wilaya za Iringa pamoja na Kilolo wanazalisha hili zao, lakini takwimu zake hazijulikani za uzalishaji wake, lakini pia mchango wa hili zao hata kwenye mapato ya halmashauri zetu hauonekani, lakini mchango wa hili zao kwenye kuinua vyama vya ushirika haujulikani. Kwa hiyo ndipo sisi tukazunguka kwenye wilaya hizi mbili na kubainisha vijiji vyote ambavyo vinazalisha hili zao, lakini japo wanazalisha kwa uchache, lakini pia masoko yake hayajawekwa katika utaratibu unaofahamika ambao utasaidia kwenye kupata takwimu za uzalishaji, lakini kujua changamoto zao. Lakini katika kujifunza huko tulibaini licha ya kwamba taarifa zake hazijulikani, lakini wakulima waliokuwa wanazalisha zao hili walikuwa wanapata wanauza kwa wanunuzi wa kati au madalali wakulima wanawaita. Kwa hiyo wakawa hawawezi kupata ile bei inayomnufaisha mkulima. Kwa hiyo wengi walikata tamaa, Na wakaacha kabisa kulima. Ilikuwa inazalishwa kwa kiwango kidogo, lakini wakakata tamaa hata hicho kidogo, wengi wakaacha kulima ili zao, kwa sababu wanalima wanaona wanaonufaika ni watu wasioshughulika na kilimo. Anakuja ananufaika mtu mwingine anatajirika, lakini mkulima anabaki katika hali ya umaskini. Kwa hiyo tukaona lazima tuchukue hatua ili zao hili kwanza tulikuze liweze kuwa zao kubwa, lakini pia matokeo ya wazi wazi yaweze kuonekana. Na ndio maana tukalifanya zao la kimkakati kwenye mkoa wetu wa Iringa kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Iringa, lakini pia na halmashauri zake. Tumelifanyia huo mkakati, na kuanzia mwaka jana zao hili sasa hivi imekuwa ni habari ya mjini tunasema.
Na mwanzoni kwamba unasema si kwamba wakazi wa Iringa walikuwa walimi, walikuwa wakilima.
Ndio.
Ni kilimo kile tufanye kilimo cha mazoea.
Ni kweli kabisa.
Ambacho babu bibi walilima.
Ni kweli.
Lakini walikuwa hakiingizi pato lolote serikalini wala hata mtu mmoja mmoja mwenyewe huoni anufaika nao. Sasa kwa sasa labda hali ikoje? Hao walikuwa wakilima mazoea.
Ndio.
Na sasa hali ukilinganisha mwanzo na sasa ikoje?
Asante sana. Kwa kushirikiana na halmashauri na wadau wengine tulibaini moja ya changamoto inayowakuta wakulima ni upatikanaji wa mbegu bora. Kwa hiyo kuanzia msimu uliopita sisi tuliweza kupeleka mbegu, japo upatikanaji wa mbegu nchini pia na wenyewe ni changamoto, lakini tuliweza kufanikiwa sisi kama chama kikuu tulipeleka tani 1.5 kwa wakulima, lakini halmashauri na zenyewe ziliweza kununua mbegu na kupeleka kwa wakulima, japo hazikuwa zinakidhi mahitaji ya wakulima, lakini angalau mahali pa kuanzia tulikuwa napo. Kwa hiyo tumepeleka hizo mbegu, wakulima wamezizalisha. Sasa wakulima wamebaini utofauti wa mbegu bora na zile mbegu za mazoea ambazo walikuwa wanazilima. Moja, kwenye tija ya uzalishaji. Hizi mbegu bora wakulima kwenye ekari moja, tuna ushuhuda sisi wa mkulima mmoja ambaye alilima eneo linalo ambalo karibia linafika nusu eka. Ameweza kuvuna kilo 350. Wakati watafiti wanasema mbegu ile kwenye ekari moja inaweza kufikisha mpaka kilo 600. Kwa hiyo mkulima huyu manake kwa hii nusu eka aliyoilima amepata kilo 350. Kwa hiyo manake amezidi mpaka kile kiwango ambacho ni cha utafiti. Kwa hiyo wakati mbegu hizi za zamani wakulima wanazalisha kwenye ekari moja anapata kilo 150, akijitahidi sana kilo 200. Sasa tunaona kabisa, na ndio maana wakulima wengi wametaka sasa mbegu bora. Na ndio maana moja ya mkakati tuliokuwa nao mwingine wa kuhakikisha mbegu zinapatikana, tuliwawezesha baadhi ya wakulima tukawapa mbegu za kuzalisha mbegu, zile mbegu za kuazimiwa ubora QDS. Kwa hiyo kuna wakulima kwenye mkoa huu wa Iringa wamezalisha zile mbegu ambazo zitatumika msimu unaokuja. Na sisi kama chama kikuu tumezikusanya zile mbegu, wale wakulima tumewalipa fedha, na hizo mbegu sasa tutaweza kuzisambaza kwa wakulima. Kwa hiyo msimu unaokuja tutakuwa na mbegu nyingi zaidi. Na moja ya changamoto ya mbegu hizi za zamani ni kwamba sokoni hazifanyi vizuri. Kwa hiyo tumeona tukiwa na mbegu ya aina moja, ina maana wakulima wetu wa mkoa wa Iringa wataweza kupata soko ambalo ni la kiushindani hapa hapa mkoani Iringa.
Sasa pamoja labda na mkakati huu wa kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anapanda mbegu bora, tumekuwa tukiona baadhi ya maeneo, lakini kwa kipindi hicho cha nyuma changamoto kubwa imekuwa ni maofisa ugani ama wataalamu wa kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nyie kama IFCU mnawasaidieje hawa wanachama wenu kuhakikisha kuwa wanafikiwa na wataalamu, kwa sababu swala kuwa na mbegu nyingine, lakini anazingatia ubora, anapewa elimu na wataalamu?
Ndio. Ndio. Asante sana. IFCU peke yetu kwanza hatuwezi kuwafikia wakulima wote kwa sababu hatuna watendakazi wa kutosha. Na ndio maana tunashirikiana na watendaji wa halmashauri ambao wanapatikana kwenye ngazi za vijiji na ngazi za kata. Kwa hiyo tunashirikiana na hawa jamaa kwa ajili ya kutoa elimu ya uzalishaji wa zao hili la ufuta. Lakini pia tunao mpango sasa hivi tunafanya tunaitisha mikutano ya hadhara, kwa sababu maeneo mengine unakuta kijiji kizima wakulima wote wanalima hilo zao. Ukienda kwa mfano Mloa, ukienda kwa mfano Mafuluto, yani wananchi wote wanalima ufuta.
Sasa manake ukiitisha mkutano wa hadhara umeita wananchi wote wanaohusika na zao hilo la ufuta. Kwa kupitia ule mkutano wa hadhara pia tunatoa elimu ya uzalishaji bora, lakini tunatoa elimu ya matumizi bora ya mbegu bora. Kwa hiyo tunaamini hatuwezi kufanya kwa 100%, lakini katika kipindi cha miaka 5 inayokuja tutakuwa tumeleta matokeo makubwa sana kwenye tasnia hii ya sekta ndogo ya zao la ufuta kwenye mkoa.
Na baada ya kuwapatia mbegu bora, kuwasogeza na wataalamu na elimu ambayo mnaendelea kutoa, Mwanzoni ulisema kwamba hali ya uzalishaji ni nzuri, Hali ya kipato cha hawa wakulima, labda kwa tathmini ambayo mmeifanya mwanzo na sasa ikoje?
Ndio. Imepanda. Ndio. Asante.
Wanaingiza kiasi gani?
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Mwaka jana wakati tumeanza kurasimisha mfumo wa soko la zao hili la ufuta kupitia mfumo wa stakabadhi za ghala, tuliweza kufanikiwa kukusanya kilo 860,207, ambapo wakulima waliweza kulipwa shilingi bilioni 2 milioni 169. Hizi fedha zilienda kwa wakulima na ilitushangaza.
Bilioni 2
Bilioni 2 milioni 169 ziliweza kwenda kwa wakulima, na kila mtu iliweza kumshangaza kwa sababu ni zao ambalo lilikuwa kwa kizungu tunasema disregarded, yani lilikuwa sio zao la kipaumbele. Kwa hiyo hata kuwekea mikakati ya kuliendeleza ilikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo baada ya kushtua zile takwimu, manake ndo sasa mikakati ya pamoja na uchukuaji wa hatua ya kutatua changamoto mbalimbali ilipofanyika. Kwa mfano tumezungumza hapo upatikanaji wa mbegu bora, tukaongeza kwenye upatikanaji wa mbegu bora, lakini uhamasishaji wa wakulima kuzalisha, lakini kuwahakikishia uwepo wa soko. Msimu huu tuliomaliza wa 2025-26 wakulima wengi zaidi wameweza kuzalisha, ambapo jumla ya kilo milioni 2,377,000 zimeweza kuzalishwa na wakulima. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kilo 860,207 za msimu uliopita kwenda kilo milioni 2,377,000 na kidogo zimeweza kuzalishwa na wakulima, ambapo sasa fedha zilizoingia kwa wakulima ni zaidi ya bilioni 5 na milioni 56. Bilioni 5 na milioni 53 zimeweza kwenda kwa wakulima. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho yani kimesisimua uchumi. Kumbuka maeneo mengi yanayozalisha zao hili la ufuta ni maeneo ambayo yamekuwa yakiexperience ukame sana, lakini zao ambalo linahitaji mvua kidogo sana kuliko mazao yote ni zao la ufuta. Kwa hiyo ina maana kwamba tumeenda kuokoa uchumi wa maeneo haya kame, hasa jimbo letu la Isimani na ile Kilolo chini, kwa maana ya tarafa ile ya Mahenge. Kwa hiyo tumeokoa uchumi wa maeneo haya. Kwa hiyo ina maana kwamba zao hili wananchi wanaokaa ukanda huu, ina maana ni zao ambalo kwao lazima liwe ni zao la kufa na kupona. Yaani kila mkulima katika kila kaya lazima azalishe zao hili, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa mvua. Wakulima wengi waliolima mahindi hawakuvuna. Na hata wale waliolima mpunga wengi hawakuvuna kwa sababu maji yalikuwa hafiki mashambani. Kwa hiyo wale waliolima ufuta ndio waliuza ule ufuta na wakanunua chakula.
Unataka kuniambia kwamba sasa zao la ufuta kwa wakulima wa mkoa wa Iringa ni kama dhahabu ya Katoro
kabisa? Yani mimi nataka nikwambie na yani hii ya kusema kwamba ni dhahabu kama ya Katoro, yani itaongezeka zaidi kwa sababu ya mikakati inayoendelea na utekelezaji unaoendelea kufanyika, tutafanya vizuri zaidi. Na ndugu mtangazaji, tunataka tuingize na mazao mengine ambayo pia yanastahimili ukame, ambapo wakulima sasa yeye mwaka mzima atakuwa ni kupata hela tu. Tuna zao ambalo kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu sisi tumefanya majaribio kama chama kikuu. Tulikuwa na mashamba darasa pale. Tumefanya majaribio ya zao la dengu. Tulikuwa na kitalu chetu pale, tumepanda lile zao mwezi wa 4. Inapofika mwezi wa 7 lile zao lilikuwa limeshakomaa na kuanza kukauka. Kwa hiyo ni zao ambalo halihitaji mvua. Yaani ni mvua kidogo sana, yote lianze kwenda kama nyasi fulani.
Linafanya vizuri. Lakini pia tuna zao la mbaazi ambalo na lenyewe tumefanya majaribio maeneo mengine, na mwaka huu tunategemea tukusanye mbaazi kwa wakulima wale ambao tumewawezesha, ili tuweze kufanya mnada mmoja, wakulima waweze kujua nalo hili zao pia soko lake ni la uhakika. Kwa hiyo tutakuwa na mazao, mkulima anapata pesa mwezi wa 5, atapata pesa mwezi wa 6, atapata pesa mwezi wa 7, atapata pesa mwezi wa 8, atapata pesa mwezi wa 9, mpaka mwezi wa 11 zitakuwa zinatiririka fedha. Wakulima wetu wamekuwa na mashamba makubwa sana, lakini wanahangaika kulima mahindi. Unakuta nalima ekari 300 mkulima, halafu anavuna gunia 400. Yaani ekari 300 anavuna gunia 400. Halafu watu wanasema huyu mkulima kalima sana. Kumbe ni kilimo cha kubahatisha. Sasa tunataka mkulima huyu aendelee kulima hayo mahindi yake anayobahatisha, lakini awe na mazao ya kibiashara ambayo haya mazao ya kibiashara yataweza kufidia hata mkulima asipopata hili zao la chakula. Atauza mazao ya biashara na atanunua chakula, kaya yake itaendelea kwenda vizuri, watoto watasoma shule, akipata changamoto za kiafya atapata matibabu vizuri, kwa sababu pesa inapatikana.
Na meneja, kwamba ukilinganisha na zao la mahindi, tumeona kwamba mwanzoni mwaka jana mmeweza kuingiza hicho kiasi cha shilingi bilioni 2.169.
Ndio.
Lakini kwa safari hii mmeweza kuuza takribani kilo milioni 2.377 na kuweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 5.59.
Ndio.
Ukilinganisha na mahindi, hali ikoje?
Asante sana. Mahindi ni zao la kiutamaduni la Wanairinga. Yani hilo lipo tu, wataendelea kulima hata kama mwaka huu asipopata, yani mwaka huu asipopata, yeye anaamini mwakani mvua itanyesha. Kwa hiyo ni kilimo ambacho kitakuwepo na ndo zao kubwa kwenye mkoa wa Iringa. Lakini tunachotaka tuwaambie wakulima, tunataka tuwaonyeshe wakulima lazima wawe na mazao ya biashara. Tayari tunafanya vizuri kwenye maharage lishe na wakulima wengi wameanza kulima hayo maharage lishe na wanaona jinsi wanavyopata pesa. Lakini tunataka tuwe na mazao ambayo mfumo wake wa masoko tayari umerasimishwa. Kwa hiyo mkulima anapolima ana uhakika na kwenda kuuza. Kwa hiyo wakulima mahindi hayo sisi hatuwaingilii, walime. Lakini tunataka angalau yeye kama huwa analima mahindi hayo ekari 50, angalau atenge hata ekari 10 alime zao la kibiashara. Na uzuri zao hili la kibiashara ni la muda mfupi tu, miezi 3 4 anapata pesa. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wawe na mazao mbadala, wasitegemee zao moja, kwa sababu unapotegemea zao moja likipata shida, kwa mfano labda shida ya hali ya hewa, haujavuna, manake unakuwa umekosa kila kitu, huu mwaka unakuwa mgumu. Au kumekuwa na changamoto ya soko la hayo mahindi, unakuta mkulima amelima mahindi kwa gharama kubwa, lakini soko lake ni la shida. Kwa hiyo tayari anakuwa ameingia kwenye umaskini. Lakini anapokuwa na mazao mbadala, manake hili lisipofanya vizuri anafidia kwenye zao hili lingine.
Kwani junia moja la mahindi, eti junia kilo 100 za mahindi ni kiasi gani na kilo 100 za ufuta kiasi gani?
ndio Ni mimi napata taarifa sasa hivi kinachoendelea huko. Ukweli ni kwamba sasa hivi gunia la mahindi wakulima wanaliuza kwa shilingi 40,000.
Wakati ufuta
Nisikilize kwanza. Wanauza shilingi 40,000. Na wakulima wengi wanauza mahindi bila vipimo maalum. Yeye anaambiwa tu kwamba gunia. Sisi tumefanya utafiti, tulichukua hayo wanaoita magunia, yeye anasema gunia anaweka debe 7. Tulichukua lile gunia, wakulima wanaolima vizuri mahindi mazito linafikisha mpaka kilo 140. Sio kilo 100. Lakini yeye analipwa gunia kama la kilo 100. Analipwa shilingi 40,000. Kwa hiyo unaweza ukachukua, ukifanya hesabu yako haraka haraka, ya hizi 40,000. 40,000 ukagawanya kwa kilo 140, unaona kilo moja mkulima anauza shilingi 285.
285.
Yes. Lakini zao la ufuta la kilo 100. Kilo 100 mkulima kwa mfano anauza shilingi 2450. Kilo moja anapata shilingi 245,000. Halafu gharama ya uzalishaji wa ufuta ni ndogo, kwa sababu mahindi unahitaji Kilo 10 kwenye ekari moja, ambapo ukichukua mahindi hayo kilo 10, maana yake unanunua mbegu shilingi 75,000, lakini ufuta unatumia kilo 2 kwenye ekari moja, ambazo kilo 2 unaweza ukanunua kwa shilingi 20,000 au 22,000.
Kilo 2.
Wakulima wengi huku hawatumii hata mbolea, lakini tunawashauri waanze kutumia mbolea, wataona matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta gharama za uzalishaji wa ufuta ziko chini sana ukilinganisha na mahindi, lakini ni zao ambalo hautumii nguvu kubwa sana kulisimamia, matunzo yake ni madogo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunawashauri wakulima hasa walioko maeneo haya yenye changamoto ya ukame walime hili zao la ufuta kwa sababu linastahimili mabadiliko ya tabia nchi, maana yake hali ya ukame linastahimili hili zao.
Na soko lake liko wapi hasa?
Asante sana. Soko lake limeratibiwa. Kwanza tunaishukuru serikali kwa sababu imesimamia sana kuhakikisha mfumo wa stakabadhi za ghala kwenye mazao yale ya kimkakati unakuwa ni endelevu, na zao hili la ufuta liko tayari kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Kwa hiyo tunaliuza kwa mfumo wa stakabadhi za ghala ambapo kunakuwa na wadau wengi kwenye huu mfumo. Tunakuwa na bodi ya stakabadhi za ghala ambao ndio wanaosajili maghala haya, kwamba kwa mfano ghala letu hapa lina viwango, lina leseni ya kuendesha minada. Lakini tuna watu wa TMX ambao ni soko la bidhaa, ambao hao ndio wenye mfumo sasa. Huu mfumo wanunuzi wote wanaonunua zao la ufuta wamejisajili kwenye huu mfumo duniani. Yaani walioko India, walioko wapi, wamejisajili kwenye huu mfumo. Kwa hiyo unapotangazwa mnada kwamba Iringa itafanya mnada, itauza ufuta wake siku ya Jumatatu, tunatoa taarifa kwenye TMX. Taarifa zetu tunazijaza kwenye mfumo ule wa TMX. Halafu TMX anazirusha zile taarifa kwa wale wote waliosajiliwa. Kwa hiyo wote wanapata taarifa, notification kwamba bwana Iringa ufuta huko Iringa mjini pale kuna ghala la chama kikuu manispaa ya Iringa, kuna ufuta tani 300 unauzwa siku ya Jumatatu saa 5 asubuhi. Kwa hiyo anasema mimi huu ufuta na uhitaji, nitaingia kwenye mnada. Kwa hiyo siku hiyo anaingia yeye kushindana kununua mnada, wanakuwepo wanunuzi wengi, kwa hiyo wanashindana, yule mwenye bei kubwa ndio tunayemuuzia mzigo.
Na hii kwamba kupitia mfumo, sio kwamba mtu anafunga safari kutoka India wala wapi, ni kwenye mfumo.
Ni kwenye mfumo tu, na yeye ananunua taarifa. Yani huo ufuta anakuwa hajauona. Lakini kule kwenye gala kuna mtu anaitwa mwendesha gala. Yani huyu ana leseni ya kuendesha, yani ya kuendesha gala, maana yake kusimamia bidhaa kwenye ubora wa kimataifa unaokubalika. Kwa hiyo yeye akipokea ule mzigo anaweza kukwambia huu mzigo hapana, huu mzigo ni mchafu, haukidhi viwango, ukarudiwe kufanyiwa usafi. Unafanyiwa usafi unarudi. Kwa hiyo yeye taarifa atakazozitoa kwenye ule mfumo ni taarifa zinazoaminika kimataifa. Kwa hiyo ina maana kwamba taarifa zile zinapoenda kwa wanunuzi wao hawana haja ya kuja hapa, wananunua zile taarifa. Akishanunua zile taarifa ndio sasa anakuja sasa kuchukua mzigo wake, anakuja kuangalia, kuthibitisha, je, zile taarifa ambazo nilikuwa nimeambiwa na uhalisia vinafanana? Anaona vinafanana.
Sasa meneja, kwamba ukiangalia thamani ya mahindi na jinsi ambavyo wakulima wa mahindi wanavyo, hasa wakulima ambao hawapo katika chama cha IFCU wanavyotapeliwa, kwa sababu IFCU bila shaka nyewe mnatumia mizani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ambao wananunua mtaani junia la kilo 100 mtu anafikisha kilo 140.
Ndio.
Lakini ukiangalia thamani
Shilingi 40,000 ambayo kilo moja shilingi 285
40,000 kwa shilingi 200,000 kwa shilingi 245,000 245,000 za ufuta.
kwenye ufuta.
Huoni kama sasa watu wataweza kuacha kilimo cha mazao ya chakula wakaelekea kwenye ufuta?
Hawawezi kuacha. Hawawezi kuacha kwa sababu kwanza ufuta haustawi kila eneo. Ufuta unataka maeneo ambayo yana joto kidogo. Na ndio maana unakuta ukanda wa Isimani huu unafanya vizuri. Ukienda upande wa tarafa zile za Mazombe pamoja na Mahenge, Mahenge ndio inayolima sasa hivi. Lakini Mazombe pia Ukanda ule wa kata zile za Image, Ibumu, kata za Uhambingeto, ufuta unaweza kufanya vizuri. Lakini ukienda Mufindi, tarafa ile ya Malangali, na yenyewe ina hali ya ukame ukame. Kwa hiyo kule pia ufuta unafanya vizuri. Ukienda hata Sadani kule kata ile ya Igoma, ufuta unaweza kufanya vizuri, Ikweha kule. Na huku upande huu wa Mgololo pia ufuta unaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo maeneo mengine yatabaki giant kwenye mazao mengine, lakini haya maeneo mengine wataongeza uzalishaji wa zao la ufuta, lakini mazao mengine pia wataendelea kuyalima. Na ndio maana nimekuambia tunataka wakulima wengine waanze kulima dengu, wakulima wengine waanze kulima mbaazi. Na tunaamini kuna wakulima watawekeza sana kwenye mbaazi, kuna wakulima watawekeza sana kwenye dengu, kuna wakulima watawekeza sana kwenye ufuta, lakini zao la mahindi kama zao la chakula wakulima wataendelea kulima, hawawezi kuacha.
Na vipi kuhusu mazao kama alizeti na mazao kama kuna alizeti hapa, kuna mtama?
Ndio.
Haya mmeweka katika kundi gani?
Mazao hayo yote bado yanazalishwa, na ukienda kwenye mazao yale ya kimkakati ya serikali, zao la alizeti lipo. Na kwa sababu zao la alizeti tayari lenyewe yani soko lake lipo, halina shida, yani halina changamoto ya soko. Na ndio maana unakuta kwamba zao hili juhudi zinawekwa zaidi kwenye kuliongeza uzalishaji, lakini kwenye kuongeza thamani, kwa maana ya kuwa na viwanda vingi vya kuchakata alizeti. Lakini ni zao ambalo tayari wakulima ambao wameshalilima linafanya vizuri. Lakini tunazungumza mazao haya ambayo bado ni mageni. Tunataka na yenyewe yaingie. Yani mkulima siwe na chanzo kimoja cha mapato. Asitegemee mahindi tu, asitegemee alizeti tu peke yake, awe na zao lingine. Tunazungumza ufuta ambao ndo zao linalostahimili ukame kwa Iringa kuliko zao lingine. Kwa hiyo tumeona changamoto ambayo wakulima wengi, unakumbuka miaka hii ya nyuma hii, wakulima wa jimbo la Isimani kila mwaka walikuwa wanapelekewa chakula cha msaada, serikali ilikuwa inapeleka chakula cha msaada. Lakini sasa hivi chakula cha msaada haujakisikia. Maana yake sasa wanapopata mazao mengine haya ya kibiashara, wao wenyewe wanakuwa na uwezo wa kununua chakula wakikosa chakula.
na Kupitia labda programu hizi mbalimbali ambazo IFCU imekuwa ikizifanya, Wao wakulima wenyewe,
Ndio. Ndio.
Mnaona kwamba wanapata faida?
Ndio.
Ukizingatia kwamba mwanzoni labda walikuwa wachache, sasa hivi unasema ukienda kijiji, kijiji kizima ukiitisha mkutano wa ufuta, wote wanakuja kwenye mkutano wa ufuta.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Pasipo shaka kwamba faida za moja kwa moja zinaonekana.
Ni kweli kabisa.
Lakini maisha yao unaona kwamba yanabadilika.
Ndio. Nikwambie mtangazaji, sisi tunafuatilia pia. Kuna wakulima tutapata tathmini ya mwaka huu, matokeo yake tutayaona. Lakini mwaka jana kuna wakulima walikuwa wanatushuhudia, jamani, mimi nimenunua pawatila kwa sababu ya ufuta. Mimi nimejenga nyumba sasa hivi kwa sababu ya ufuta. Kwa hiyo kuna wakulima ambao wana ushuhuda wamepiga hatua za kimaendeleo kupitia zao hili la ufuta. Kwa sababu wakulima wengine walikuwa wanasema kabisa, mimi nisingelima ufuta mwaka huu ningeumbuka. Kwa sababu nimelima mahindi sijavuna kitu, nimelima mtama na wenyewe nimepigwa. Kwa hiyo ufuta niliolima ndio sasa umenisaidia mimi kujenga nyumba, kusomesha watoto, kuhakikisha usalama wa kiafya, maana yake matibabu ya familia, lakini pia ndo pesa imenisaidia mimi kununua chakula. Kwa hiyo maana yake tayari kuna wakulima ambao huwezi ukawaambia waache ufuta, kwa sababu ni zao ambalo katikati ya changamoto ya mvua chache ni zao ambalo wewe una uhakika wa kuvuna.
Na sasa labda kupitia umuhimu wa zao hili na mkakati wa serikali katika zao hili, nyie kama IFCU mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba hawa wakulima sasa, wakulima wa ufuta hapa Iringa wanaenda kufanya mafunzo, study tour katika maeneo mbalimbali ambako wamefanikiwa kupitia zao hili?
Ndio. Ndio. Asante sana. Huo ni mpango ambao ni endelevu. Na nakumbuka mwaka jana nilikuja hapa, nilikuelekeza, nilielezea tulifanya ziara ya kimafunzo kubadilishana uzoefu Kwenye mkoa wa Mtwara tulienda kwenye chama kikuu cha MAMCU ambapo tulikuwa na wakulima takriban 25 tuliwatoa kutoka kwenye vijiji mbalimbali ambavyo vinazalisha ufuta. Tulienda pale wakajifunze wenzao waliopiga hatua kwenye zao hili la ufuta nini wanachokifanya, na wale ndio walikuja kuwatoa hofu wakulima wengine kwamba jamani, huu mfumo wa stakabadhi kumbe ni wa kweli, sio wa wizi, sio wa utapeli. Kwa walivyoenda kule walijifunza wenzao wanatumia mbegu bora, na ndio maana ufuta wa Mtwara, Lindi, Songwe unafanya vizuri sokoni, kwa sababu wenzetu mbegu hizi za kizamani wameshaziondoa, wanatumia mbegu mpya ambazo zile mbegu mpya zina mafuta mengi lakini muonekano mzuri na zinavutia soko, yani zinavutia bei kuwa nzuri. Wewe unaweza ukakuta sisi hapa tuko karibu na bandari ya Dar es Salaam kuliko Songwe, lakini Songwe wanauza bei kubwa ufuta kuliko bei ambayo sisi watu wa Iringa tunaipata. Sisi tunaumia, lakini changamoto tulionayo ni kwamba sisi bado hatuna mbegu bora, tuna mbegu mchanganyiko. Na mbegu zile mchanganyiko hata usafi wake ni mgumu sana, kwa sababu mbegu zile za kizamani, ule ufuta ukiulima, majani yake yale yanapukutikia yote kwenye ufuta. Kwa hiyo usafishaji wake ni mgumu. Wakati hii mbegu mpya majani yake yanapokauka yanapukutika yenyewe, yanatoka, halafu ufuta unabaki peke yake. Kwa hiyo hata usafishaji wake ni mwepesi sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutatua changamoto na tuna mpango wa kupeleka wakulima wetu waende wakajifunze pia kule Songwe. Tutaendelea kufanya hivyo, wakulima wetu waendelee kupata uzoefu zaidi, ili tuhakikishe tunakuwa na ufuta bora, na wanunuzi wakifikiria tu kwa habari ya kuhitaji ufuta bora waifikirie Iringa na sio vinginevyo.
Na kwa kuwa kuna watu ambao wanatoka nje ya Tanzania kuja kununua ufuta, na kuna nchi ambazo zinaongoza kwa kilimo cha ufuta duniani, na mpango wote kuona kwamba wakulima hawa wa IFCU mbali ya kujifunza Tanzania tu kwenda kujifunza nje nchi nyingine ambako ufuta unazalishwa kwa wingi.
Ndio. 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 Na nakushukuru sana. Ni mipango ambayo tunaipanga, lakini utekelezaji wake unakuwa hauwi wa haraka kwa sababu inahitaji gharama kubwa.
Ndio.
Kwa lazima tushirikiane na wadau mbalimbali ili kuwawezesha baadhi ya wakulima waweze kwenda kwenye mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri kwenye hili zao. Lakini sio tu wale wanaofanya vizuri kwenye uzalishaji. Unawapeleka wakulima wakakutane labda na wanunuzi wale wa kimataifa, waende kuona kwenye viwanda vyao, kwani wenzetu huu ufuta wanaufanyia nini? Ili pengine kile ambacho wanakifanya kule tukichukue na sisi tuje tukifanye, tuanze kuchakata wenyewe huo ufuta hapa na tuweze kuuza sasa zile end product, yani zile bidhaa zinazotokana na zao la ufuta. Sababu ufuta mafuta yake ni mazuri sana, lakini wenzetu wanafanyia vitu vingi hilo zao la ufuta. Kwa nafikiri kadiri tunavyoenda uzalishaji unavyoongezeka utavutia pia uwepo wa viwanda, kwa sababu kiwanda kinapojengwa kinahitaji malighafi inayojitosheleza. Huwezi ukaanzisha kiwanda hapa halafu kikafanya uzalishaji miezi 2, halafu miezi 8 kiwanda hakifanyi uzalishaji, itakuwa ni aibu.
Mtazamaji Matukio Daima, kama ndio kwanza jiunga nasi hewani, ni kipindi cha Tanzania Leo na tunaangazia mafanikio mbalimbali ambayo yamefikiwa na chama kikuu cha ushirika mkoani Iringa IFCU, ambapo chama hichi kilianzishwa mwaka 1993 na hadi hivi sasa chama hichi kimeendelea kuweza kumkwamua mkulima wake kiuchumi. Na wakulima sasa, mnapozungumzia wale wapenda bata, bata la Katoro kutokana na dhahabu, basi mkulima wa Iringa wa ufuta anaweza kalingana na mchimbaji wa madini huko Katoro. Na tunasema hivi kwamba thamani ya mahindi gunia ni shilingi 40,000, gunia ambalo amekuwa akipima janja janja hawa kwa kilo 140, lakini kilo 100 za ufuta pekee ni shilingi 245,000. Sasa kwa upande wa Tanzania, serikali yetu imehakikisha kwamba inaendelea kumkomboa mkulima na kupitia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020-50 imelenga kubadilisha kilimo kutoka uzalishaji wa kujikimu kwenda kilimo cha kisasa chenye tija ya kuchangia zaidi uchumi, na mwelekeo wake Wa mwelekeo mkuu jumuishi, lakini pia kuongeza thamani ya uzalishaji wa tija kupitia matumizi ya mbegu bora, ambapo IFCU wanafanya hivyo kuwatafutia wakulima mbegu bora, umwagiliaji wa teknolojia na kuhakikisha kwamba wanalima kisasa, lakini pia kuongeza thamani ya mazao kwa kuhimiza usindikaji wa mazao kabla ya kuuza, ikiwa ili wakulima kuweza kupata kipato kikubwa. Na tumeona IFCU kwamba wamekuwa wakiuza kupitia stakabadhi ghalani na wamekuwa wakiwaunganisha na mifumo ya kimataifa, si tu ndani ya mkoa wa Iringa. Ufuta wao mkulima akisogeza katika ghala la IFCU, ufuta wao unanunuliwa kimataifa, wanaunganishwa na dunia hapa hapa mkoani Iringa. Lakini pia kuboresha masoko na minyororo ya thamani kwa mazao ya kimkakati kama kahawa, korosho, pamba, chai, tumbaku, ufuta na mazao mengine muhimu, ambapo Dira ya Taifa imeutaja na ufuta hapa kama ni mazao ambayo yanahitaji kuweza kuongeza, kuboresha masoko kupitia mnyororo wa thamani. Lakini pia kupanua upatikanaji wa mikopo, bima, kilimo, huduma za ugani na kupunguza hatari za wakulima. Ndio maana IFCU pia pamoja na kuwatumia maofisa ugani waliopo huko, nao ina wataalamu wao ambao wanakwenda kwa mkakati wa IFCU ambao wamejiwekea. Lakini kwa hiyo ili wakulima waweze kulima mazao ya kimkakati, Dira 2050 imelenga kuwawezesha zaidi, lakini pia kuongeza uzalishaji, kupata masoko yenye uhakika, na tumeshuhudia hilo, lakini kuongeza kipato kupitia usindikaji na uongezaji wa thamani na kutumia teknolojia za kisasa ili kufanya kilimo biashara chenye faida zaidi. Lakini hiyo ni Dira 2050. Sasa wao kama IFCU wanajipanga vipi na teknolojia? Siku zote kwamba unakuta sehemu kubwa mkulima analima, lakini tunaona changamoto ya usafiri imekuwa kikwazo sana. Unakuta gharama kubwa zinatumika kuweza kukodi magari kusafirisha mazao. Nyie IFCU mna mkakati gani kuhakikisha kwamba mnakuwa na vitendea kazi vya kwenu ili kuweza kumsaidia mkulima kwa gharama nafuu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani tayari kuna gari umeiona hapo imeandikwa IFCU Limited. Hii ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha tunakuwa na usafiri unaojitosheleza kusafirisha mazao ya wakulima kutoka kwenye vijiji vyao na kuyaleta kwenye maghala ya kukusanyia kwa ajili ya masoko. Kwa hiyo hii sisi ni mkakati wa kudumu. Kwa kila mwaka tutakuwa tunaongeza gari moja moja. Kwa tunataka tukiwa na magari ya kwetu, ina maana kwamba vijiji vingi vitaweza kuwa na vituo vya kukusanyia mazao, kwa sababu unakuta sasa hivi sio kila kijiji tumeweka kituo cha kukusanyia mazao. Vijiji vingine kwa sababu ya jiografia yake tunashindwa kufika kule kwa sababu ya gharama kubwa ya usafirishaji. Lakini tukiwa na magari ya kwetu, ina maana hata hivyo vijiji pia tutatumia kama vituo vya kukusanyia mazao, then sisi magari yetu yanakwenda kuchukua na kuweza kusafirisha. Kwa hiyo huu ni mkakati. Lakini kwenye masuala ya teknolojia, sisi pia chama kikuu tumenunua shamba la ekari 200 ambalo hilo shamba tumefanya utafiti pale chini kuna maji ya kutosha. Kwa hiyo tunashirikiana na wadau wakiwemo Harvest Plus kupata fedha ambapo tutachimba kisima pale kikubwa cha kumwagilia hilo shamba. Tutakapokamilisha kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye lile shamba, tutazalisha mbegu, tutajitegemea sisi kwenye upande wa mbegu ya mazao yote ya kimkakati. Kwa maana ya ufuta tutakuwa na uzalishaji wa mbegu, karanga tutakuwa na uzalishaji wake, tutakuwa na uzalishaji wa maharage, tutakuwa na uzalishaji wa hizi dengu, yani tutakuwa na uzalishaji, yani kitakuwa ni kituo ambacho watu watakwenda kujifunza pale jinsi ya uzalishaji bora, lakini mbegu bora. Ina maana tutakwenda kuwa na mchango. Unaposikia hapa kuongeza uzalishaji wenye tija kwa kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora kwenye hii dira ya taifa ya 2050, manake na sisi tunataka tutoe mchango wa upatikanaji wa mbegu bora, kwa sababu vituo hivi vya utafiti wa mbegu vya serikali Na taasisi zinazozalisha mbegu hazitoshelezi mahitaji. Mahitaji ya mbegu bora yanaongezeka kila kunapokucha. Kwa hiyo tunataka na sisi tuwe na mchango wa kupunguza changamoto ya upatikanaji wa mbegu. Kwa hiyo lile shamba letu lile tukilikamilisha, mtangazaji, tutakuchukua uende ukaone jinsi mambo yatakavyokuwa yamebadilika. Leo hii tunazungumza, tunahangaika kupata mbegu za ufuta kwa sababu mwaka jana sisi tumeagiza pale TARI na Liendele tani 10 za mbegu, lakini tulipata kilo 500 tu, kwa sababu wao wenyewe uzalishaji bado ni mdogo. Kwa hiyo sisi tumeona hii ni fursa, badala ya kulalamika tunaitumia kama fursa. Tutachukua zile mbegu mama kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo msimu unaokuja una hapa tunapozungumza tumesha tuma oda ya kupewa kununua zile mbegu mama kwa ajili ya kuzalisha basic seeds ambazo tutazizalisha kwenye mashamba yetu ya chama kikuu, na pia tutawatumia wakulima wale ambao tumewajengea uwezo, watatuzalishia hizo mbegu. Kwa hiyo tunaamini mwaka unaokuja tutakuwa na mbegu ambazo tumezizalisha wenyewe hapa.
Na mtazamaji, leo tulikuwa tukiangazia zao la ufuta tu, manufaa ambayo mkulima wa ufuta katika mkoa wa Iringa ameweza kuwa nayo. Na manufaa haya ambayo tunazungumza ni wale ambao wamepitia chama kikuu cha ushirika pekee, ambao wanauza mazao yao kupitia uuzaji wa mazao kupitia stakabadhi ghalani. Sasa bado wale ambao hawajaona kwamba kuna fursa hii ya kujiunga na chama kikuu cha ushirika kupitia AMCOS huko katika maeneo yao, bado hizi fursa inawezekana hawapati, kwa sababu wao inawezekana ndio hao ambao wanauza badala kuuza kilo 100 anauza kilo 150 hadi na 40, wanaibiwa huko. Na kumekuwa na janja janja sana katika ulanguzi wa mazao kupitia hawa vishoka. Hawa wamekuwa wakinunua mazao hawa madalali. Ni sisemi kwamba ni watu muhimu sana, lakini wao wanaona kwamba wana umuhimu wao, lakini ukiangalia kwamba wanaonunua mitaani yale madebe sasa, yale madebe ya ufuta, mtu analiweka mchanga wa moto, debe na tanuka, anakuja kununulia. Unakuta muuzaji wa ufuta, mnunuaji wa ufuta huyu dalali anakuja na debe la kwake. Kwa nini? Kama debe la lita 20 na wewe mwenyewe usinunalo, kwa nini yeye anatembea na debe la kwake? Sasa shtuka hiyo, nenda kauze ufuta wako katika chama kikuu cha ushirika, kwa sababu wao wanatumia mizani, hawatumii madebe haya. Sasa wewe ambaye unauza kupitia madebe, mimi nilikuwa nawasanua kidogo sana wakulima kwamba mnawaibia. Hawa tunaowaibia ni mama zetu, baba zetu, bibi zetu, babu zetu, wadogo zetu. Tunataka nao waje watajirike kama wewe. Acheni kutembea na madebe ya kwenu, lakini ili na wewe usiibiwe, uliza IFCU anapatikana wapi, ama AMCOS huko katika eneo lako, kajiunge na AMCOS, ambao AMCOS ndio wanachama wa IFCU, ambao kupitia sasa wao utaweza kunufaika na fursa hizi. Leo tumeweza kuangazia zao hili, lakini wiki ijayo tutaangazia pia thamani ya zao la maharage. Tutaangalia IFCU wanajipanga vipi. Kwa ufupi tu kwamba tumeangazia hali iliyokuwa hapo mwanzoni ya zao la ufuta, ambapo mwaka jana walipata kiasi cha shilingi bilioni 2.169 na kwa kuuza, ambapo walipata faida hii, lakini kwa mwaka huu kutoka bilioni 2 wameweza kupaa mpaka bilioni 5.53. Sasa unaona kwamba wanazidi kukua, na mwakani tutegemee kwamba wanaweza kukua mpaka bilioni 6, 7 huko na kuendelea. Hiki ndicho chama kikuu cha ushirika mkoani Iringa, IFCU, ambapo ni moja kati ya vyama vya mfano. Vimekuwa vikifanya vizuri sana katika kumsaidia mkulima, vimekuwa vikifanya vizuri sana katika kuisaidia serikali kuona kuwa wakulima hawa wanaongeza thamani ya mazao yao. Wakulima hawa sasa wanatoka kutoka kuwa tegemezi kwa serikali na wanakwenda kujitegemea. Na ametolea mfano juu ya Isimani ambako miaka yote walikuwa wakiombaomba chakula cha msaada, lakini kwa sasa wanalima ufuta, hawaombi. Ukienda Isimani maisha yao sasa hivi ni mazuri kuliko wakulima wa nyanya Ilula. Tukusii wekeza katika kilimo cha ufuta. Mimi meneja nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na hadi kufika hapa basi tumefika mwisho kabisa katika kipindi hiki cha Tanzania Leo, na kubwa tulikuwa tukiangazia mafanikio ya IFCU katika zao la ufuta hapa mkoani Iringa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Francis Godwin, asante na uwe na majukumu mema.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.